Hata usisumbuke, mimi hata sikai ndugu yangu.
Dada kaa.
Amna, shika. Humu hapa kuna chakula pamoja na matunda. Itakusaidia kwa leo.
Asante dada kwa ukarimu wako na moyo wako mzuri. Na hiki kidogo cha nipa. Mungu akuzidishie.
Amina. Hivi hapa unaishi na nani?
Nakaa na kaka. Sasa hivi katoka. Kaenda kanipeleka zake. Rudi sasa hivi.
Sawa, basi jitahidi hichi chakula ule, kunywa maji mengi, usisahau kumeza hizo dawa. Aya, mimi nikuache.
Bye. Sawa, bye.
Aya.
Katobo.
Okay.
Katobo. Hichi chakula umekitoa wapi?
Na dada amenisaidia. Wakanipa hiki chakula.
Dada akakusaidia? Ni dada yupo wewe kusaidia hichi chakula?
Ndio.
Wewe utakuwa umeomba. Kwa sababu ni mara kadhaa nishakwambia sihitaji wewe unaombaomba. Kwa nini unapenda kuombaomba wewe Katobo wewe? Kwa nini unataka kunizalilisha mimi kaka yako? Napambana kwa ajili yako, unaanza kuombaomba chakula kama hivi ndio nini? Naomba unisikilize. Hata kama tuna maisha ya chini sana mdogo wangu, ila hatujafikia stage ya kuomba chakula kama hivi. Mdogo wangu, mbona unataka kunizalilisha sasa? Imefikia stage wewe sasa hivi unaanza kuomba chakula. Ni mara ngapi nakwambia sihitaji tabia hiyo Katobo? Shida ni nini wewe? Wewe shida kujitambua. Sijui kapatwa na nini mdogo wangu. Sasa hata riziki ambayo mimi naipata namletea mdogo wangu ameona haitoshi sana, anaanza kuombaomba mtaani. Anataka nimpe nini mtoto? Umefuata nini nyumbani kwangu?
Nimekuja kukujulia hali. Vipi, unaendeleaje?
Wewe hali yangu inakuhusu nini? Na nishakwambia kaa mbali na maisha yangu. Kwa nini unanifuatilia sana wewe? Ni mara ngapi nimekwambia usinifuatilie mimi? Maisha yangu mimi yanakuhusu nini wewe? Eti una shida gani?
Samahani. Vipi, mwenye nyumba wako umeshamalizana naye?
Hayakuhusu. Wewe mwenye nyumba yangu anakuhusu nini? Alafu binti wewe ni king'eng'a sana. Acha kunifuatilia. Fanya maisha yako.
Samahani.
Vipi mwenye nyumba yako mmeshamalizana naye?
Haikuhusu. Wewe mwenye nyumba yangu anakuhusu nini? Mbona ni king'ang'a sana wewe binti? Fanya maisha yako, acha kunifuatilia maisha yangu. Shida nini? Nisikilize. Kuanzia leo sitaki kukuona katika nyumba yangu.
Samahani, sio kwa ubaya lakini.
Lazima utakuwa unielewe. Fanya maisha yako. Nimeshakwambia sitaki unifuatilie. Kwa nini unanifuatilia? Umetumwa? Mwambie aliyokutuma. Nashindwa maisha yake. Sitaki unifuatilie tena. Acha kunifuatilia. Shenzi wewe.
Ina maana Ndeka sio kaka yako wa damu?
Ndio. Aliniokota tu. Lakini namshukuru Mungu. Nakula kwake na lala kwake. Na kanipa elimu ya nasoma shule. Na pia anilea kama mimi mdogo wake. Sijawahi kupata matunzo yoyote kama sio kaka Ndeka. Nilikuwa huko mtaani kama mtoto chokolaa. Na mikate ya watu wakitupa nachukua na kula. Namshukuru Mungu kanisomesha shule napata elimu.
Kwani Ndeka anafanya kazi gani?
Anafanya kazi ngumu sana. Na hela yenyewe anapata kwa taabu sana. Anatoka hapo asubuhi alfajiri anarudi usiku. Na muda mwingine anarudi bila hela. Muda mwingine harudi hata na chakula. Na kazi yake ngumu sana, anaokota machupa. Au machupa anaokota ndio tunaendesha maisha yetu kwa taabu sana.
Du, pole sana. Kwani wewe hauna wazazi au ni yatima?
Sawa, mimi yatima. Nilipotezana mamangu na babangu. Lakini siku moja Mungu ataendelea, nitaonana na babangu na mamangu.
Pole sana. Na imani ipo siku utaonana na wazazi wako.
Asante.
Lakini kama mkiwa na shida yoyote ile, usisite kuniambia. Nitakuwa nawasaidia kadri ya uwezo wangu.
Sawa dada.
Samahani, sikutarajia kugongana na wewe.
Sawa, hakuna shida.
Samahani. Vipi lakini mgonjwa wako anaendeleaje?
Mgonjwa yupo unamzungumzia?
Mimi namzungumzia ule dogo.
Oh. Anaendelea vizuri kwa sasa.
Basi sawa, nilitaka tu nijue hali yake.
Haya, sawa.
Katobo. Katobo. Uko ndani. Katobo.
Shoka.
Marahaba, ulikuwa wapi?
Niko hapo kwa Mama Fatuma.
Katobo. Unashindwa kujisomea, unaenda kufanya michezo. Na vipi hela ambayo iko juu ya meza?
Nipa daji.
Sasa unakuwa mdogo mdogo wangu, si ndio?
Hapana kaka.
Hivi ndio mbona unataka kunizalilisha wewe? Unashindwa kuridhika na kidogo ambacho unakipata humu ndani? Unaamua kuomba sasa hivi. Unajitambua wewe? Naomba unisikilize. Mimi natoka. Nikirudi sitaki kuikuta tena hiyo hela juu ya meza. Nadhani utakuwa umenielewa. Nataka kunizalisha sana mdogo wangu. Ila kwa nirudi nikute hii hela bado iko ndani. Sasa utakuwa umenielewa.
Msaada. Brother, naomba msaada. Toka asubuhi sijala, na kila ninayejaribu kumwomba msaada ananipiga na kunifukuza.
Unakaa maeneo gani?
Naishi Midako Mwarabu.
Pole sana.
Asante.
Unajua sisi ni wanadamu, kila mmoja ana nafsi yake. Hakuna mtu ambaye anaweza kuthamini hali ambayo unapitia wewe. Okay, sawa.
Asante sana brother. Kwenye dunia binadamu mwenye moyo kama wako ni wachache mno. Mungu akuongezee ulipotoa. Vipi brother, unaitwa nani? Ili nikipata wasaa nimwombe Mwenyezi Mungu akujalie akuongeze.
Mimi naitwa Ndeka, ila na mimi ningependa nikufahamu. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Paso.
Nafurahi kukufahamu. Hiyo itakusaidia kwa siku ya leo.
Asante sana ba.